TUTAIPAPASA Uganda, tujue mtu wetu yuko wapi. Sehemu ya 14. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Inapatikana YouTube kwenye chaneli yako pendwa ya SimuliziClub. Tunapatikana Instagram pamoja na Facebook kama SimuliziClub. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Sauti inapenyeza masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Mwendelezo tulipoishia sehemu ya 4. Ilikuwa ni saa 1 dakika 15 usiku wakati mwanangu anaegesha pikipiki nyumba ya tatu kutokea nyumba namba 24 mtaa ule wa Kansanga. Lilikuwa ni jumba la kifahari lenye uzio wa system ya umeme. Mwanangu alikuwa mita zipatazo 35 kutokea langoni mwa jumba hilo lililoandikwa namba 24 langoni hapo. Taa zilikuwa zikiangaza upande wa nje kiasi cha kumfikirisha ni kwa namna gani angeweza kuingia mle ndani. Uzuri ni kwamba jengo lile kwa upande wa kule nje halikuwa na kamera za CCTV, hivyo hili lilimpa nguvu. Wakati akiwa bado akiendelea kujishauri na kufikiria mambo mengi, gari moja ya rangi ya maziwa ilifika langoni hapo na kusimama kwa sekunde 30, ndipo likafunguliwa lango la kuingia ndani. Alishapoteza dakika 10 tangu kufika hapo na alidhamiria kuingia mle ndani ili aweze kwenda kusikia nini ambacho jamaa hao wangejadili. Alikuwa na hakika mazungumzo yao hayakuwa kipumbavu. Kwa nini wautake uwepo wa Moses baada ya kurejea kumfuatilia yeye? Hayakuwa mazungumzo ya kijinga hata kidogo. Alijihakikishia kwa hivyo mwanangu. Alizirusha hatua zake akawa anaizunguka ile nyumba hadi alipofika kwenye kona moja ielekeayo nyuma kabisa mwa ile nyumba. Alirusha begi lake chini, kisha akatoa glovu yake akavaa mkononi na pliers akaiuma kinywani mwake. Viatu vyake vyepesi alivyovaa kwa siku hiyo vingemwezesha vyema kuparamia ukuta nyumba ile. Glovu zilikuwa ndefu zenye uwezo wa kufunika vifundo vyake vya mikono. Upande ule alidhamiria kupandia ulikuwa rahisi kwake, na pia alitaka kukata waya ambao unatoka upande wa ndani ambao ndio muunganisha mzunguko mzima wa umeme kwenye ule uzio. Alifanikiwa kukata huo waya kwa haraka na kupenyeza mkono wake kwa uangalifu mkubwa ili asijeishia hapo akawa amekufa kipumbavu kabisa. Sasa alizikata nyaya zile za eneo alilopo na kufanikiwa kutengeneza njia itakayomwezesha kupenya vizuri. Zile nyaya zote hazikuwa na madhara kwake kwa wakati ule. Alijitupa kwenye nyasi ndefu ambazo zilikuwa hazijafanywa usafi wote. Hakufanya kishindo, lakini kabla hajanyanyuka alisikia hatua nzito zikija upande wake. Alibiringika hadi kwenye upande ambapo sauti ya vishindo zilisikika. Shit! Alishtuka. Alikuwa ni mbwa mkubwa mithili ya ndama, mbwa aina ya German Dog. Alikuwa akija hapo na alikuwa akikimbia kwa taratibu. Bastola yake hakuwa amefunga kiwambo cha sauti, hivyo hakupenda kutumia, lakini alikuwa na kisu kimoja kiunoni. Alimsubiria yule mbwa. Alipopiga kona haraka, mwanangu alimrukia hata kabla hajabweka. Alifanikiwa kumkata koo kwa kisu chake kikali, huku akibiringika naye mithili ya chatu. Alikamata windo lake hadi pale alipokuwa amejibana. Alitazama usalama nyumba ile. Ni kweli haikuwa na kamera za ulinzi, lakini bila shaka kulikuwa na walinzi zaidi ya hao mbwa. Alitaka kujipanga zaidi. Alichungulia tena kwenye ile kona upande wa nyuma. Aliona walinzi wawili, mmoja akitazama upande alipo yeye na mwingine akiwa ameegama kwenye kibanda kidogo cha ulinzi. Haraka alitazama eneo lile na kuona maua mengi yaliyofungamana sehemu moja inayoelekea upande wa mbele. Alimburuta yule mbwa ikiwa ni baada ya kufunga bastola yake kiwambo cha kukinga sauti. Alirudi tena upande huu wa nyuma, akaona wale watu wakiwa wameshasimama namna ile ile. Hivyo haraka sana aliwatuliza watu wale kwa risasi zake, wakalala kimya chini. Alipotazama vizuri hakuona kitu kingine zaidi ya ukimya tu. Alirejea upande mwingine wa mbele akachungulia. Sasa aliona gari nyingine ikiingia ndani ya nyumba hii. Alijilaza kwenye maua na kutazama kwa utulivu. Gari ile baada ya kuegeshwa mageshoni, waliteremka wanajeshi. Wanajeshi wale walielekea moja kwa moja ndani ya ile nyumba, walipotelea humo ndani.
Maua yalikuwa ni marefu sana na kulikuwa na nafasi baina ya ukuta na yale maua. Hivyo alikuwa na uwezo wa kusota kwenye ule uwazi na kutazama vyema ulinzi uliopo upande wa ile nyumba. Hakukuwa na walinzi wengi, walinzi wawili na mbwa mmoja ndio walisalia upande huo. Na hata hivyo walinzi hao ndio walikuwa wanakamilisha ulinzi wa walinzi wanne, ambapo wawili tayari ameshaua. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna walinzi wanne na mbwa wawili, ukiongeza na wale anapokonya roho zao. Muda haukumtaka aendelee kupoteza pale. Alitazama saa yake mkononi akiona kuwa ilikuwa tayari saa 1:35 usiku. Kwa makisio yake aliamini hadi kufika wakati huo hakukuwa na watu wengine ambao wangeingia ndani ya jengo lile, kwani lango lilifungwa kabisa. Risasi ya kwanza ilipenya kwenye paji la mlinzi na haraka akawahi kumalizia kumpiga mlinzi mwingine kwa kumchapa risasi ya shingo iliyoweza kuzimisha mawasiliano yake mapema mara baada ya kuzivunja pingili za shingo yake zilizoungana na uti wake wa mgongo. Mlinzi huyu naye akashuka chini. Alimwona mbwa yule akihamaika, naye hakutaka kuleteana naye tabu. Hivyo risasi yake maridadi ikapenya kwenye kichwa kikubwa cha mbwa yule, naye akalala akitoka na sauti ndogo sana manung'uniko. Eneo lile sasa likawa limesalia na ukimya mzito. Alisimama akakifungua kikasha cha kuhifadhia risasi, akaona zikiwa zimesalia tatu pekee. Alikirejesha, akaandaa kikasha kingine na kukiweka pahala pepesi kuweza kufikika ikiwa atahitaji kubadilisha kwa haraka zile risasi zake tatu baada ya kumalizika kashani. Aliuendea mlango, alikanyaga kitasa, akausukuma taratibu, akaingia ndani. Lilikuwa ni jumba kubwa la kisasa. Kila sehemu aliyopita ilikuwa iking'aa kwa taa zake za kipekee kupandwa ukutani mwake. Ilizizima ile korido kwa utulivu na ubaridi uliofanywa kwa viyoyozi vinavyoendelea kunyunyiza baridi ndani ya nyumba hiyo. Hatua zake na bastola yake iliyotema risasi bila kelele kwa wakati ule ilikuwa mbele, huku akitembea kimya kimya kama si binadamu mwenye kilogramu zaidi ya 60. Alikagua kila mlango uliokuwa wazi, aliuchungulia ndani yake na uliofungwa aliuacha na kusonga mbele. Korido ilikuwa tupu. Akashangaa, wako wapi sasa hawa watu waliingia humo ndani? Alijiuliza mawazoni mwanangu, baada ya kupokea na ukimya mzito koridoni pale. Hakuvunjika moyo zaidi, alizidi kutembea ndani ya lile jumba chini chini lenye thamani kubwa. Akiwa kwenye korido nyingine fupi iliyopambwa na taa za rangi ya machungwa, alisikia sauti nzito ikizungumza. Lanki Koporo Mzee Iboma ameuawa. Nadhani kila mtu taarifa hii anayo. Lilikuwa swali hili kutoka kwa mtu mwenye sauti nzito. Lanki Koporo ni cheo cha kijeshi kutoka kwenye kundi la mwisho la mpangilio wa makundi ya kijeshi wasio maofisa wa kimombo huita Junior NCOs au Non-Commissioned Officers. Baada ya kimya cha mtu yule akaendelea. Hapa mwanangu akajivuta na kujibana kwenye kona ya kuingilia kwenye chumba hicho ambacho kilitengwa maalum kwa ajili ya mazungumzo, kwani hata namna kilivyotengenezwa ni wazi kilifaa kwa shughuli hiyo. Madirisha yake yalikuwa makubwa na kwa wakati ule yalifungwa kabisa vioo vyake vyote, na watu hao wakaruhusu viyoyozi vifanye kazi kwa pamoja, hali ya baridi ikiwa inaongezeka ndani ya jiji hili la Kampala ndani ya nyumba hiyo. Kifo cha huyu na namna mazingira kifo chake tuliyaona. Ni wazi ule kwetu ni ujumbe mbaya sana. Huyu hayawani anayetufuatilia ambaye hadi sasa hatujajua ni jasusi kutokea wapi, zaidi ya hisia zote zinatuambia kwamba anatokea Tanzania, anazidi kutukaribia na ni hatari sana tukiendelea kumsubiri atufikie. Na kwa nini nasema aendelea kutukaribia? Na kwa nini nasema ni ujumbe mzito kwetu? Inaonekana kabisa kabla ya kuuawa kwa Lanki Koporo kuna mahojiano makali yaliendelea baina ya mtu huyu wetu na huyu hayawani. Tumekuta kurunzi iliyokuwa imening'inizwa kwenye tawi la mti mdogo, ikiashiria chini ya ile kurunzi ilipokuwa ikimulika kabla ya hapo kilivunjwa kioo chake. Alikuwapo mtu wetu na ndiye alikuwa akimulikwa na ile kurunzi. Ni wazi palipotokea mahojiano makali, lile eneo tulilolikuta la mwili wa Iboma, waliokuta ule mwili wanasema kwamba kurunzi ile ilivunjwa na kupasuliwa kwa risasi baada ya mahojiano kutamatika, na risasi nyingine kummalizia maisha mtu wetu na kumtoa hapa duniani. Aliweka tuo mtu yule mwenye sauti nzito. Mwanangu akachungulia kwa kificho na kumuona mtu huyo aliyekuwa akiongea na akiwa na cheo cha Lieutenant Colonel, yani Lieutenant Kanali. Meza ya mbao yenye kunyurutika yenye umbo la duara Ilipata kuzungukwa na wanajeshi wenye gwanda za kijeshi za jeshi la Uganda, yani Uganda People's Defense Forces. Meza ile katikati iliwekwa chupa kubwa tatu za mvinyo na kila palipo na mwanajeshi palikuwa na bilauri iliyojaa kinywaji. Aliwatizama wengine kwa vyeo vyao, wawili ndio tu walikuwa katika kundi la senior officers, yaani kundi la pili kutoka juu ya maofisa wakuu, na mmoja alikuwa ni Lieutenant Colonel, Lieutenant Kanali, na mwingine akiwa ni meja. Wanajeshi wote hawa aliwajua kutokana na alama za vyeo vyao vilivyobandikwa kwenye gwanda zao. Wanne waliosalia walitokea kwenye kundi la nne na la tano. Walikuwepo wawili wenye vyeo vya warrant officers class 1, afisa wateule daraja la kwanza, na wengine wawili wakiwa na vyeo vya staff sergeant. Kwa lugha ya Kiswahili wanaitwa sajini taji. Mnafikiria nini cha kufanya sasa ikiwa tulitegemea angetupatia ripoti kamili ni wapi alipofikia huyu mtu wetu wamemuulia mbali? Mkuu, kwa nini tusingemchonganisha na jeshi lililokuwa limekunywa maji ya bendera ya Museveni ili wao watakaposhughulika naye sisi tuweze kumaliza kazi hii mapema? Alitoa wazo mwenye cheo cha meja. Hilo ni wazo zuri na nitalifanyia kazi, ila kwa sasa musiliweke akilini mwenu, bado ni mapema sana. Kundi tunaloshirikiana nalo ni kundi lenye nguvu na halitakubaliana na hili ikiwa tayari mtu huyo ameshatutia hasara ya kutuulia vijana wetu ambao ni nguvu kazi na mpango wetu. Lazima watataka kumtia mikononi kwa nguvu na hali yoyote ama kumzima kabisa huyu. Siri ya kundi la wanamgambo wa Kiislamu la ADF tangu mwanzoni lilipoanzishwa wakati huwa Rais Idi Amin lilikuwa ni kundi lisilopenda kurudi nyuma, ingawa baadaye lilikuja kushindwa vibaya na kukimbilia kaskazini mwa nchi ya DRC. Kundi hili lina kisasi kizito na Museveni, hivyo halitakubali kushindwa tena. Huyu mdudu lazima asambaratishwe haraka. Wazo nitakalolipokea na ambalo nitalipeleka kambini ni namna gani tunaweza kumdhibiti huyu hayawani, alisema kiongozi huyo mkubwa kwa cheo na mkubwa kwa sauti yake nzito. Kimya kikachukua nafasi kubwa. Mwanangu akawa anafikiria ni namna gani angeweza kuwavamia watu wale na kuwanyamazisha, lakini pia ampate mtu mmoja kumhoji kuhusiana na harakati zao kwa ujumla. Hata hivyo hakuweka papara, aliendelea kujipa utulivu ili aendelee kusikia mengi. Lakini vipi la kumpa shutuma za kuhusika na mauaji ya Meja Jenerali Charles Musongo na familia yake, huku akibakia mtoto mmoja tu wa afisa huyo wa jeshi ambaye naye bila shaka alifuata kule walikoelekea wazazi wake? Yule mwenye cheo cha meja aliuliza swali lililojaa hoja. Bila shaka hilo linamteteresha, na mkumbuke tumemzushia hivyo ili sisi tuendelee kujiweka huru, maana hadi sasa mnachotakiwa kujua ni kwamba wapelelezi wanaendelea kuchunguza kuhusiana na kupotea kwa afisa mkubwa huyu, huku mwili wa mtoto wake wa kiume na mkewe ikikutwa ikiwa imeuawa vibaya nyumbani kwake. Na imekaje hii? Haitaleta shida ile miili tuliyotelekeza kule nyumbani kwa marehemu yule mpuuzi aliyejifanya mwanajeshi aliyekiabudu kiapo cha kulishwa na rais wake mpumbavu Museveni kama yeye, rais mpuuzi kabisa mwenye mipango madhubuti ya kutaka kumrithisha mwanaye kiti cha urais hapo baadaye kibidi. Swali hili liliulizwa na mmoja mwenye cheo cha sajini taji. Kofia za jeshi ziliwakaa vizuri vichwani mwao hata wakionekana kupendeza ndani ya gonda zile za jeshi. Je, vipi kuhusu ile wazo la awali la kuuawa kwa Meja Jenerali Charles Musongo? Limetupuliwa mbali ama? Kabla lile swali la sajini taji mmoja halijajibiwa, mwanajeshi mwingine miongoni mwao mwenye cheo cha warrant officer aliongeza. Yule kiongozi akatazama kwa macho yake mekundu yaliyojaa roho mbaya ya ukatili kabisa wa wazi. Mwili wake mkubwa uliokomaa kwa mazoezi makali ulimfanya aonekane kuwa ni mwanajeshi ngangari asiyetishwa na hatari yoyote ile. Alikunywa kinywaji chake kilichopo bilaurini, kisha akasimama na kuisimamisha mikono yake pale mezani, akawatizama wanajeshi wake waliokubali kuiasi serikali yao. Macho yake yalizidi wekundu, yalidhihirisha hasira alizonazo, huku misuli yake ya mikono ikiwa imejichora waziwazi kwenye ngozi yake. Mwanzoni tulikuwa tumepanga kumpa shutuma marehemu mwenyewe kwamba ndiye alihusika na mauaji ya familia yake, huku mwanawe mkubwa ikiwa hajulikani ni wapi alikompeleka. Hata hivyo, hilo wazo lilibadilika baada ya askari wetu mmoja yule aliyeuawa na huyu mjinga kule porini tulikofanya mauaji ya wasaliti wote na mpango wetu. Mara baada ya mtu huyo kutoroka kwenye lile gari ya abiria baada ya wanajeshi wetu kuweka kizuizini. Hivyo Wanajeshi kadhaa walizagaa mule msituni pande zote wakimtafuta, ndipo mmoja alifanikiwa kumwona akiwa amesimama kwenye ile miili mingi tuliyoiangamiza hapo mwanzoni wakati wa zile vurugu za chuo kikuu cha Makerere. Bila shaka wazo la askari wetu lilikuwa ni kumcharanga risasi, lakini kwa kuwa alikuwa na kamera zenye nguvu zenye uwezo wa kupiga picha hata gizani, akaonelea ni bora mpige picha kama ushahidi kwetu. Picha ya kwanza ilikuwa kwenye kile kifusi cha ile miili, na baadaye akawa anapiga picha kila hatua anaichukua yule mjinga. Cha kushangaza, hakufanya maamuzi ya kumtonga risasi kwa mbali. Mara baada ya kuhitimisha zoezi hili la kupiga picha, alimsogelea. Hapo ndipo alipokosea, kwani hakujua jamaa na uwezo gani, na matokeo yake ni yeye ndiye aliyeuawa. Lakini alifanikiwa kutuachia picha ambazo zilitujengea ufikirivu mwingine mkubwa. Tulituma watu wetu nyumbani kwa marehemu Meja Jenerali Charles Musungu kwa ajili ya kwenda kutega kamera za siri, hasa kwenye ile miili tuliyoiangamiza na kuitelekeza, huku tukiwa na uhakika kuwa ile jamaa angefika hapo. Lengo la kwanza lilikuwa ni endapo angefika kule, sisi tumuone na kupanga nini cha kufanya, lakini lengo la pili likiwa ni hili tulilolifanya. Hili la pili ni tuliweka kama akiba ikiwa tungechelewa kumfikia. Aliweka pumziko kidogo kabla hajamalizia kupata picha za kumuhusisha na kifo cha watu wote, yani Musungu na familia yake. Kisha akawatazama wenzake na kuwauliza swali kabla ya kumjibu yule mwingine. Mnaijua sababu ilipelekea hata tukamua Meja Jenerali? Wote walitazamana. Hii ilimaanisha hawakuwa wakijua kiundani zaidi ya taarifa juu ya namna ilivyotokea mauaji ya Meja Jenerali. Mwanajeshi yule kiongozi wao alisimama wima, kisha akaivuta kidogo kombati yake na kuweka kwenye mabega yake vizuri, huku akifanya misuli yake zikaonekana vizuri. Alipiga hatua hadi kwenye dirisha moja la kile chumba, kisha akachungulia nje, akarejea pale kwenye kikao. Lakini hakukaa. Meja Jenerali Charles Musungu ni mjinga sana, alisema yule kiongozi. Na sasa akivuta kiti kwa kukaa nyuma, kisha kukisogeza kwa karibu na meza, akalaza mikono yake mezani, huku akiwa akifanya bilauri yake ya kinywaji iliyotupu ikae katikati. Aliwatazama wale wanajeshi wenzake mithili ya kenge mwenye njaa anavyotazama mayai. Alikuwa ni mwenzetu yule mjinga, na tulipanga mipango mingi sana kuhusiana na mapinduzi haya ya aina yake. Mpangilio mzima ya mpango wa mapinduzi tulipanga tukiwa kwenye ofisi yake iliyomo kwenye nyumba yake iliyopo mjini, ambayo kwa sasa amepangisha tena baada ya kutuvuruga. Nyaraka nyingi tulizoziandaa na ramani nzima mpango wetu, pamoja na uingizwaji wa silaha hapa nchini na hata bajeti kuu ya pesa iliyopangwa na namna pesa hivyo zitakavyopatikana na zitakavyoweza kutumika zilikuwa kwenye mikono yake, na alisema amehifadhi sehemu ambayo hakuna mtu yeyote yule wa kuweza kujua huko. Hakuna ambaye ajua isipokuwa yeye mwenyewe. Ilitutia nguvu na kuamini tulikuwa na nguvu kubwa, kwanza ya kijeshi, pili kifedha, kwa kuwa tulishajua tutakapozipata fedha hizo, na silaha kwa ujumla. Yeye alikuwa ni afisa ngazi ya juu kabisa wa jeshi hili la Uganda, a two-star general, si jambo dogo. Alikuwa akizijua ghala nyingi za silaha, lakini alikuwa akiheshimika na vijana wengi wa kijeshini, hivyo tungepata vijana wengi kupitia yeye. Mjinga huyu alikuja kuingia sijui na nini. Alinyamaza Lieutenant Colonel, akavuta chupa nyingine ya mvinyo akajimiminia kwenye bilauri yake. Hadi sasa nikikaa kwenye muda mwingine nakuwa nafikiri, huwa najiuliza, yule rafiki yangu alinizidi cheo cha daraja, ni nini kilimwingia akilini mwake? Ni nani aliyeweza kumjaza hofu hata akaamua kutuacha kwenye mataa na kutuambia kwamba hawezi kushiriki mapinduzi ya kijeshi hapa nchini? We, tulichanganyikiwa, tulivurugwa kweli kweli. Tulikuwa kama kuku aliyenyang'anywa vifaranga wake kwa siku moja. Tulihaha. Tulimuuliza sababu ya kufanya hivyo ni nini, akasema ni uzalendo kwa taifa lake, kiapo alichokula mbele ya mheshimiwa rais wake Museveni, hawezi kukiuka hata iweje. Tukamuuliza ilikuwaje akakubali kushiriki mipango yote na ili hali hakuwa na moyo wa kutenda. Alitujibu kiwepesi sana, utadhani anamtaka nyumba mkewe, eti alikuwa na lengo hilo, lakini baadaye akaona sio sahihi kumnyang'anya tonge baba anayemjali kwa kumvisha vyeo kila kukicha, kisa tu ana mpango au malengo ya dhumuni lake ni kumrithisha mwanaye kiti cha urais. Hana imani na viongozi watakaosimikwa kwa nguvu ya mapinduzi, hana imani kabisa, na pengine hawa viongozi wa mapinduzi wapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Swala la Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kutaka kumrithisha mwanaye kiti cha urais ni maneno tu ya watu yasiyo na ukweli, kwa sababu ni eti kwa kuwa amempa mwanawe uongozi wa juu wa jeshi la ulinzi. Wanajeshi wale wengine waliguna kwa hoja hiyo iliyotolewa na marehemu huyo. Tulimbembeleza sana Meja Jenerali na kumwahidi cheo kikubwa kabisa serikalini baada ya kulifanikisha mapinduzi hayo, lakini alikataa kata kata na kusema kama tukizidi kumlazimisha kujiunga na mpango wetu wa kidhalimu ni lazima angefikisha taarifa hiyo kwenye ngazi za juu kabisa za kijeshi. Eti nini? Ndiyo, yule kiongozi akaendelea. Tulimwambia basi haina haja, tumeamua kukubaliana naye, hivyo atupatie nyaraka zetu na mpango wetu wa kimapinduzi. Kumbe Meja Jenerali alikuwa ni mpumbavu kiasi hicho na majinuni asi. Hicho ndicho kilichomfanya tumteke na kumficha kwenye kambi zetu za siri kwa muda wa siku 3, na tukimshinikiza atupatie nyaraka zetu. Aligoma kabisa, nasi tulimtesa kwa kiwango kikubwa, tukafanikiwa kuvunja hadi uume wake na kuzipasua korodani zake, lakini bado alishikilia mpango wake, akasema nchi haiwezi kuangamia kwenye mikono yake. Tulimtoa kambini na kumpeleka dampo la maiti za wajinga wajinga kama yeye kule porini. Huko tukamhifadhi kwa siku moja nzima tukimtishia kuiangamiza familia yake, lakini mjinga yule alikuwa na roho ya paka. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 15.